Karibuni tena wasikilizaji wangu katika hii channel yangu YouTube. Kwa majina naitwa Zidora. Naacha nafasi kidogo Ndijunwa, naacha kidogo nafasi Elias. Nimerudi tena kuwashukuru kwa mara nyingine. Tuko katika kipindi cha Enenda na Bwana, na watu wengine hawajafahamu hii channel, lakini naomba mtaendelea kufuatilia hapo YouTube. Nimekuja kwa mada nyingine ambayo ninaendelea kuwakumbusheni katika ile kumwimbia Bwana sifa. Kuna sifa na za kuabudu. Kuna nyimbo za sifa na za kuabudu. Zile za sifa ni zile za kuimba, unachangamka sana sana, unamwimbia Bwana popote ulipo. Na zile za kuabudu unaimba taratibu taratibu, unamwimbia Bwana, unazama. Kuna watu wanapiga watu vita kwamba oh, usicheze, usiamshe mikono, usifanyeje, usifanye hivi, usifanye hivi. Hivyo ndio Bwana anataka, kuchangamka ndio kuzuri. Na halafu katika kuhubiri, Mungu anapita katika sifa. Sifa ndio ambazo zinampamba Mungu, ndio anashuka. Unapomwimbia Mungu, unamkaribisha Mungu, anakuwa karibu sana na ndipo anashuka. Daudi alimwimbia Bwana mpaka nguo zikadondoka. Sio kwamba alivua akakaa uchi, alikuwa amevaa lakini zingine zikadondoka kwa sababu ya furaha sana, na Bwana alimfurahia Daudi. Fungueni Biblia mkaangalie pale. Yaani jamani, kuna watu wanapiga watu vita, eti msichangamke. Ukiingia ukakaa tu du edu edu hii Wahaya wanasema edu. Yaani ni mbaya sana. Mungu hawezi kushuka. Hata kama unaomba kitu hauwezi ukakipata kwa sababu Mungu hajachangamka pale kushuka kupitia katika ile sifa. Ndio maana tunaimba nyimbo za kuabudu, ndio maana tunaimba nyimbo za sifa za kuchangamka, ili kusudi Mungu ashuka, asikilize ile shida yako ulionayo. Na kuimba ni popote pale ulipo, uwe shambani, uwe safarini, uwe kwenye ndege, hapo tunaongelea safarini, uwe kwa bodaboda, unatembea kwa bodaboda, uwe unatembea kwa gari, usafiri, vyombo ni vingi sana. Watu ukuchangamka ndio kunasaidia. Kuna watu wanasababisha magonjwa. Tunaweza tukasema magonjwa ni mengi, sio lazima ukaugua kidonda, sio lazima ukaugua sijui malaria. Magonjwa pia na huzuni ni ugonjwa. Kuna watu makanisani unakuta mtu anasababisha kusababisha wengine wawe na huzuni. Unapoingia bila kucheza, bila kuchangamka, Mungu hawezi kushuka pale, hawezi. Utakaa tu, watu wanaingia walivyoingia na shida zao na watatoka na shida zao. Naomba, nimekuja kuhimiza watu kuimba makanisani, kuimba popote ulipo, changamka, changamka. Alafu unapoimba pia hauzeeki haraka, unaishi vizuri, unakula lishe yako nzuri ya asilia.